Hizi wema, unaozungumzaje mchezo wa leo?
Safi, kwema tu. Mchezo wa leo kwa kweli Simba wametendea haki, isipokuwa tu tumekosa magoli. Basi ndio mpira, matokeo kuna kufunga, kushinda, sare. Lakini kiukweli leo wamecheza vizuri sana. Simba wao wamecheza vizuri, wako juu.
Wapo juu lakini wametengeneza nafasi nyingi hawakuweza kuzitumia. Hakuna hata goli moja katika nafasi zilizopatikana. Kona zaidi ya 6 Simba wamepata lakini hawakuzitumia. Unahisi tatizo lilikuwa wapi?
Tatizo naona ni mchezo. Mchezo unakuwa una makosa mengi. Hakuna mchezo ambao hauna makosa. Kwa kama makosa yamefanyika madogo madogo ndio matokeo hivyo. Lakini tunashukuru Mungu kwamba kule tumewafunga, hapa sisi tumedraw, lakini sisi tayari tumeshapata nafasi, wao wamesha kuwa wameshindwa, na maana sisi tumeshaendelea na mashindano.
Mashabiki wengi sana nikiwa jukwani walikuwa wakipiga kelele, Kagere aingie, Kagere aingie, Kagere aingie, atoke John Bocco. Amechelewa sana kuingia, dakika 2 tu mara kabla mpira kuisha. Wewe unazungumziaje tukio la Kagere kukosa namba?
Yaani kikweli sisi wenyewe kama mashabiki tumesikitika sana. Tukasema ni bora hata asingecheza hizo dakika, tunajua kwamba leo Kagere hakucheza kuliko kutufanyia vile. Yaani kama katuchocheza sisi, katutia hasira nani washabiki kwamba inawezekanaje dakika moja ukamweka Kagere wakati yani light ingekuwa mwanzo na hisi tungepata sima Kagere kwa sababu Kagere ni mtu mzuri, light labda tungepata hata goli moja, lakini yeye kocha amechukua uamuzi kutuweka dakika moja. Ise imetukera tena, yani imetukera, tumekasirika sana washabiki.
So mnamwambiaje sasa kocha baada ya kuwakera?
Namwambia tu kocha ajaribu kuangalia, aangalie uwezekano wote kuwapanga watu vizuri, kama hivyo Kagere yupo mzuri, ampange kwa muda fulani. Sasa mtu anampanga dakika moja anafanya kazi vipi? Yani kwa mfano unakuwa kama vile mtu tayari umemtia katika matatizoni. Ni bora tu apange kama mzuri, awe kwa mapema, atendee haki mpira wake, na yeye kama kufunga afunge, watu wajue kwamba fulani kafunga. Ni vizuri zaidi kuliko kufanya hivyo dakika moja, yani is not fair kikweli.
Mmejipangaje kwa mchezo ijayo sasa? Mmepita hatua hii.
Yani najua tu Simba tuko vizuri, tutashinda kwa mechi inayokuja, sisi tutashinda na tutaendelea na game. Kwa hiyo mpaka tutakutana kina Titi Mazembe huko. Najua itakuwa hivyo, tuko vizuri, yani tuko vizuri, tunajiamini.
Mtachukua kombe?
Yani hata kama tujachukua, lakini tayari tumeshaipeperusha bendera yetu Tanzania hata tukifika nusu finali, lakini tumejitahidi kwa uwezo fulani. Huko mbele Mungu anajua, lakini tunajua tumeshafika kiwango hichi, tuko vizuri kitanzania. Tumeshaitangaza vizuri Tanzania yetu.
Asante sana kwa majina.
Rehema Juma Kasamalo.
Asante sana Rehema Juma Kasamala akikwambia wamejipanga vizuri kuelekea michezo ijayo. Hata akikutana na TP Mazembe wenyewe watawanyosha tu. Una lolote la kuongea?
Mimi ninalo lolote bwana.
Niambie.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa matokeo yake kuweza kufuzu hatua ya pili. Hilo kwanza cha kumshukuru Mungu. Hawa naye ni lazima umheshimu mpinzani wako. Kwanza Nigeria ambayo kwanza ni nchi ambayo imeendelea kisoka kuliko tofauti na sisi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu na mbinu ya kocha alikuwa kwa plani aliyokuwa ameipanga, plani ya kocha mimi namuunga mkono moja kwa moja.
Unamuunga mkono, humlaumu wewe kocha.
Na siwezi kumlaumu kocha. Yaani huu ni mpira. Kwanza tulishapata matokeo ya ugenini. Kwanza lazima umheshimu na yule naye amekuja hapa lengo lake ni kubwa kuja kushinda. Ili apate na yeye aweze kufanyaje kuvuka hatua. Lakini kwa plani ya kocha aliyokuwa ameingia nayo, kujaza viungo katikati na mabeki wengi, sio mbaya. Mradi tuweze kufuzu hatua ya pili.
Mmejipangaje sasa nyinyi? Mnaenda kukutana na vigogo kuliko hatua hii?
Tuko sawa. Hilo linaeleweka. Kwa kuwa hii mechi imeshaisha, hii tunaachana nayo hii. Tunajipanga kwa mechi ambayo mechi inayofuata. Kwa bahati nzuri wale wa Zimbabwe tunawafahamu. Na tuna historia nao wa Zimbabwe. Hawajawahi kututoaga wa Tanzania. Iwe Yanga, iwe timu ya taifa, mara nyingi sana tunakuwa na tunapochezaga na Zimbabwe tuna historia nao. Kwa hiyo
Unazungumziaje kiwango cha Clatous Chota Chama kwa siku ya leo?
kwa siku ya leo kacheza vizuri kiasi chake. Yule ni mchezaji na yule binadamu. Huwezi kujua leo kaamkaje. Yule ni binadamu.
Kacheza vizuri lakini kiasi chake.
Kiasi chake ya sio kivile sana lakini kajitahidi.
Nani leo alikuwa bora?
Kwangu mimi Konde Boy.
Konde Boy, Luis Miquissone.
Ya.
Zawadi, neno lolote la shukurani kwa Luis Miquissone?
Mwenyezi Mungu aendelee kumpa uzima zaidi ili azidi kutufurahisha wana Simba. Ila yani hilo ndio kitu cha msingi wapo. Mimi naitwa Alidi.
Alidi.
Ya.
La kuambia upande wa pili waliokuja kwa support Plateau leo.
Hao Yanga. Hao ni kawaida yao na sio hapa tu, wameenda mpaka airport kuwapokea. Hao ni kawaida yao kila mwaka. Hata tulipofika tulipofuzu kwenye robo finali, kila siku alikuwa na mama tu, leo mara Halali, kesho TP Mazembe, kesho Babane. Yaani wale kwa watu ambao watu hawaeleweki. Sina shukuru waendelee kuja kwenye mechi zetu.
Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru.
Salama.
Unauzungumziaje mchezo wa leo?
Kwenye mchezo nazungumzia kwenye mabadiliko, kocha au anafanya mabadiliko.
Kwa mfano kama Boko alikuwa amezubaa. Kama katikati kwenye kiungo Mzamiru alikuwa yuko poa. Hata kwa sababu anamweka sana Kagere benchi, kama Kagere kwa kama mfano anaona kama Boko kwenye kama leo alikuwa vizuri kama Chama anataka kufanya mahesabu.
Unafikiri wale Plateau leo hamkuweza kuwafunga, lakini mlitengeneza nafasi nyingi mkakosa. Wao walikuwa bora kwenye upande gani?
Walikuwa kwenye bora katikati ya kiungo na beki.
Ukiambia utaje nyota wa mchezo, mchezaji bora wako siku ya leo katika upande wa timu ya Simba?
Luis.
Luis Miquissone.
Ndio.
Mchezaji mwingine?
Wa leo na Shabalala na Rasonyoni.
Kelele zimekuwa nyingi sana, watu wakimlaumu kocha upangaji wake wa kikosi. Wewe haumlaumu kocha?
Mimi namlaumu kwenye kumwacha Kagere nje. Yaani amfanye hesabu mpaka tunapiga kelele mashabiki, ndio anafanya mabadiliko.
Leo kulikuwa na mashabiki wengi wa Simba, lakini tuliona mashabiki wa timu nyingine wakivaa jezi za njano, tukimaanisha mashabiki wa Yanga wamekuja kuwashangilia Plateau. Wewe ulijisikiaje?
Mimi ni kawaida tu kwa sababu najua hizo ni mbwembwe tu, walikuja kwenye zivita, walikuja kwenye Nkana, lakini tufanyaje? Lakini walitulia wenyewe. Tukawabeba wakaenda makundi. Wakaenda kwenye michuano. Ndio hivyo.
Simba imepita sasa hatua hii baada ya kule kushinda goli moja huku wamedraw, ina maana wana pointi tayari za kupita, wamepita tayari, wanaenda kukutana na vigogo wengine. Nyinyi kama mashabiki mmejipangaje kuisupport timu yenu?
Sisi tunasupport timu yetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Upo tayari kusafiri au wewe unasubiri za hapa?
Tayari mimi nitaondoka ndani na timu. Sio popote.
Neno moja kwa mchezaji wa siku ya leo ulioniambia mchezaji bora, neno moja kwa Luis Miquissone.
Mimi nampenda sana.
Unampenda sana.
Ni yani mchezaji anayejituma sana.
Basi nataka uambie tu neno la mwisho mashabiki waliokuja kuwazomea leo.
Yanga wana lolote. Yaani waambie, yani hawa ni yani kama ni wamedandia gari kwa mbele.
Hapo umemaliza.
Nimeshamaliza.
Kwa majina Exclusive Duma TV, nipo na washabiki wa Simba mara baada ya mchezo kumalizika. Ninao mengi sana ya kuzungumza nao. Habari ya saizi?
Oh, safi ndugu yangu, inakuwaje?
Nikupe pole au nikupe pongezi?
Hapa nipe pongezi, huwezi kunipa pole, sijapoteza kitu. Niambie ndugu yangu.
Mmetengeneza nafasi nyingi lakini hamkuzipata. Unahisi tatizo lilikuwa wapi?
Unajua yani mpira una matokeo matatu. Lakini hata hichi tulichokipata pointi moja au la kupata hii suluhu, sisi oya oya tu kwetu. Wala hamna shida.
Kelele zilikuwa nyingi sana watu walipokuwa benchi. Tumemwona Meddie Kagere akiingia dakika 2 tu mpira ili uishe. Una comment gani wewe kwa kocha kumchelewesha Meddie Kagere kuingia?
Yani ni kweli hilo unalozungumza, unajua ndio maana timu inakuwa na mwalimu. Yes. Sawa bwana. Ila kiupande wangu mimi kama shabiki wa Simba kindakindaki au mwanachama wa Simba, mimi kiupande wangu mimi kama mimi najizungumzia mimi.